Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara. Mtuandae tuwe watoto, sisi watoto nyota inayong'ara. Asubuhi na mchana na jioni, sisi watoto nyota inayong'ara.
Nyota njema.
Jambo mtoto ambaye uko nyumbani hivi sasa unaangalia kipindi kizuri chako cha Nyota Njema, kipindi ambacho hukuletea watoto wenzenu kutoka shule mbalimbali wakija na mambo yao mazuri, iwe masomo, iwe hadithi, iwe vitendawili, iwe nyimbo, vyote unavipata kutoka kwa watoto wenzenu kupitia kipindi hiki cha Nyota Njema. Naitwa anti yako Shinuna kama kawaida, ambaye ninakuletea kipindi hiki, na leo niko na watoto kutoka shule ya awali ya Vineyard ambao wametutembelea TBC. Wamekuja kufanya ziara hapa, wameangalia maeneo mbalimbali, nami nikawapitisha, wakaona studio zetu za TBC, za televisheni na za redio, si ndio eh?
Ndio.
Mmependa TBC eh? Mmeona nini na nini kule tulikuwatembeza? Ehe, niambieni mmeona nini? Nani ameona vile mlivyotembelea anaweza akatuambia eh? Nini?
Wanya.
Ehe. Mmeona nini? Jamani, watoto wameona lakini wamekuwa na furaha mpaka hawezi kuelezea vile walivyoviona eh? Haya. Basi sasa watoto wangu wazuri, watoto hawa tutaanza na wimbo wao wa shule, si ndio?
Ndio.
Lakini kabla wimbo wa Mungu Ibariki mnaujua eh?
Ndio.
Basi tuanze na Mungu Ibariki kwanza. Tunaimba kwa pamoja mimi na nyinyi eh?
Ndio.
Mungu aibariki Tanzania na watoto wake.
Ndio.
Haya.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Haya, asanteni, kaeni kitako. Haya, mtoto ambaye upo nyumbani, natumai na wewe umeimba wimbo huu wa Mungu Ibariki. Lakini kabla hatujaenda na kitu kingine chochote, twende tukaangalia watoto hawa walipofika hapa TBC na kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya shirika letu.
Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara.
Hamjambo,
Hatujambo.
karibuni TBC.
Asante.
Hapa ni sehemu sasa ya kurushia matangazo yetu, sana sana ni habari na matangazo ya moja kwa moja mbashara au live. Si mnasikiaga live, tuko live.
Yes.
Ehe, hapa sasa hivi tuko live kutoka Dar es Salaam, ukumbi mmoja huko unaitwa ukumbi wa Mwalimu Nyerere, sawa?
Thank you very much. A few remarks from African Development Bank.
Hapa ndio TBC, ukweli.
His Excellency Guest of Honor, allow me once again
Hakika.
Ehe, ukweli na uhakika.
to welcome on the yellow bench.
Karibuni sana.
Asante.
Nani anataka kuwa mtangazaji?
Mimi.
Kwa nini unataka kuwa mtangazaji?
Nataka kuwa mtangazaji.
Na wewe?
Nataka kuwa mtangazaji.
Kwa nini unapenda?
Said, so it's a great project.
Eh?
It's good
Unapenda tunavyotangaza eh?
Yes.
Huku kunaitwa TX, ndo tunakorusha matangazo yetu kama mnavyoyaona yako hewani, na anko hapa atawaambia nini kinafanyika humu ndani.
Hamjambo,
Hatujambo.
Mbona hamwamkii?
Kamo mwalimu.
Huyo anko sio mwalimu.
marahaba. Hapa panaitwa transmission, sawa eh? Kazi yake ni kurusha matangazo kwenda hewani, sawa eh?
Ndio.
Wangapi wanataka kuwa mainjinia?
Mimi. Nataka kuwa engineer.
Mko mainjinia eh?
Engineer.
Aya, safi, vizuri vizuri, basi mtafanya kazi hii.
Kwa hiyo musome kwa bidii, si ndio?
Ndio.
Kama mnataka kuwa engineer musome.
Kwa bidii.
Ehe, you have to study hard and work on your study. Vibaya, umesikia eh?
Ndio.
Mhm.
Hii ni TBC2.
Msitu.
TBC2 unaona pale? Hii ni TBC?
2.
Yes. Na ile ni Tanzania Safari Channel. Safari Channel mnaijua eh?
Yes.
Yes, ndio hiyo.
Inaonyesha nini Safari Channel?
Wanyama.
Kumbe kweli mnatuangalia.
Basi ndio hicho cho kinachofanyika hapo. Mmeiona watoto wazuri eh?
Ndio.
Haya.
Haya, hapa ndo mnaona hapa tunarusha matangazo yote, na hapa ni control room. Unaona tuna channel ya Safari Channel, tuna TBC2, tuna TBC1. Umesikia watoto wazuri eh?
Ndio.
Tuna na radio vile vile, nitawapeleka radio eh?
Haya.
Haya. Haya, watoto wazuri eh? Mmeona eh?
Ndio.
Hapa ndo studio ya aridhio ya watangazaji wetu, news yetu inasomwa hapa. Ile mkiona mtu usiku anasoma taarifa ya habari anakuweko hapa, si ndio eh? Na sasa hivi ile pale anko yuko live anasubiri matangazo yale mnayoona hewani. Anko Chawe mmemuona eh? Na pale alipokando anakaa mtangazaji. Hapa kwenye makochi hapa panakuwa na wageni tunawaalika studio, anakuwa anakaa hapa na mtangazaji wanamuuliza maswali eh?
Thank you very much for
Nyie hamna maswali ya kumuuliza Anko Chawe pale anasoma habari?
which explains
Namuuliza.
Mnataka kumuuliza?
Ndio.
Unamuuliza nini?
Namuuliza hivi.
Ehe.
Mimi nilikuwa nataka kuona kombe la dunia mimi hapa.
Unataka kwa kombe la dunia?
Mimi kombe la dunia.
Anko Chawe unawajibu nini? Kombe la dunia mimi naona kama limeshapita.
Umesikia anko? Kombe la dunia limeshaisha, limeshapita, au lijalo?
Au la lijalo.
Lijalo utaona likija, sawa? Tena utakuwa mkubwa mkubwa kidogo. Tuna kamera kwa ajili ya kupiga picha za mtangazaji ambaye anasoma hapa, ili hizo picha ziweze kufika nyumbani kwenye TV yenu. Kwa hiyo kuna kamera moja, mbili, tatu na nyingine ile pale. Kamera zetu ni robot ama ni sio robot yule ambaye unamuona wewe kwenye TV ni robot kwa maana kuna sehemu zinakuwa controlled. Nadhani kama mjapita basi mtapita kwenda kuziona, lakini huko ndiko ambako wana set kila kitu na wanarusha matangazo. Kwa hiyo kuna TV ile pale kwa ajili ya kuangalia mimi ninavyokuwa hapa najiangalia pale, lakini kuna TV ile pale kubwa ambayo inaonesha kinachoenda hewani. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuangalia kwa maana ya kupreview, lakini ile ni kwa ajili ya kile ambacho kinaenda hewani. Lakini kuna TV nyingine ambazo hizi hapa zipo kwenye seti hapa, bali basi unaona ardhio, basi huwa zinaonekana kwenye hizi TV kama ambavyo lile neno mubashara pale limeonekana. Lakini pia kamera zetu hizi mbili, hii na hiyo hapo, zina kitu kitaalamu wanaita teleprompter, ambacho chenyewe kinaonesha maandishi ya mimi ninavyotangaza au ninavyosoma. Kwa hiyo ninavyokuwa hewani pale, wewe unaniona mimi naangalia kwenye TV yako, lakini haiwi kwamba Yaani naona na kuangalia wewe au naangalia kwenye TV yako, inakuwa sio kwamba nakuangalia, inakuwa ni kwamba nasoma kitu ambacho kinakuwa kimepita hapa kwenye hii teleprompter. Vidude viwili hivi hapa, cha kwanza na cha pili. Kimoja ni mic ambayo ni hii hapa, lakini kingine ni hii earpiece inaitwa, ni kwa ajili ya mawasiliano na watu ambao wapo huko studio. Kwa mfano kama hapa nipo kwa ajili ya matangazo yanayoendelea. Kwa hiyo ikitokea chochote inabidi niende hewani kule, wanawasha wanawasiliana na mimi, bana waambie watoke tuendelee. Kwa hiyo mimi nitawaambia tu hapa pisheni tuendelee. Yeah. Haya, asante.
Sema mseme na TBC, nyota njema.
Na TBC.
Nyota njema.
Na TBC.
Haya, asanteni.
Haya.
Upo wapi? Darasa la ngapi? La sita. Middle class. Na wewe? Baby class. Jamani. Jamani, mnajua. Top class. Top, top, top. Top class. Jamani, karibuni tena. Ni watoto wazuri nawapenda.
Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara. Mtuandae tuwe watoto, sisi watoto nyota inayong'ara. Asubuhi na mchana na jioni, sisi watoto nyota inayong'ara.
Haya, watoto wazuri, hapa ndo studio yetu ya radio. Umeona eh? Hapa ndo studio ya radio. Hizi hapa mic, mtangazaji anakaa anasoma habari, na ile pale ya kurekebisha sauti, kupandisha mix, ukitaka kuplay kitu kutoka kwenye hii kompyuta ndo una play. Umesikia?
Ndio.
Na mtangazaji wetu anakaa pale, au wageni wetu wanaoalikwa studio ya radio wanakaa hapa, na hizi mic ndo mnazungumza, sauti inakuwa vizuri na inasikika kwenye redio. Kama hamna hii mic, yani hata unaweza ukawazungumza ukahusikiki kwenye redio yako. Nataka kuzungumza, unazungumza sasa uko studio radio. Tuseme wewe ndo mtangazaji, unatangaza hapo kipindi gani? Kile cha kutuma salamu nyumbani. Unatuma salamu kwa nani?
Kwa mama yangu Amina Shabani
Anaitwa nani? Kutoka wapi?
kutoka
Amina Shabani anakaa wapi?
anakaa Mawenzi.
Aha, unamwambia nini?
Namwambia tumetoka kwenye matangazo ya TBC1.
Kwa unamwambia unampenda eh? Haya, sasa nani mwingine anataka kutuma salamu?
Mi.
Haya, sogea huku pesa. Njoo hapa tukuone na wewe. Apita pita. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Abdushakur Abu Rashid.
Abdul Shakur. Abdul Shakur, wewe unatuma salamu kwa nani?
Kaka baba yangu
Babako anaitwa nani babako?
anaitwa Abu.
Eh? Abu. Ahe, unamwambia nini Abu, baba Abu?
Naambia kutoka TBC2.
Kutoka TBC2. Jamani, hapa uko studio ya radio ya TBC1. Umesikia?
Ndio.
Aha, TBC radio tunaita TBC Taifa. Vipi?
Ndio.
TBC Taifa Radio TBC.
Taifa! Taifa!
Haya, mwingine nani anataka kutuma salamu? Haya, njoo.
Mimi.
Nataka tunaangalia na agenda balance, eh?
Naitwa Stella Franki Kwai.
Stella. Unatuma salamu kwa nani wewe?
Kama mamangu
Mamako anaitwa nani?
Fina.
Fina, unamwambia nini mama Fina?
Namwambia Natoka.
Unatoka TBC eh? Unatangaza ukiwa hapa TBC na namsalimia sana, si ndio?
Ndio.
Namtaka msichana mwingine. Haya, sogea hapa. Tunamalizia wa mwisho, njoo hapa. Njoo tume salamu. Sogea hapa. Sogea hapa. Anti Wasila akuone. Sema unaitwa nani?
Naitwa Princess.
Princess. Jamani, una jina zuri Princess. Haya Princess, unatuma salamu kwa nani?
Wa mama yangu.
Anaitwa nani mama?
Na Princess.
Mama Princess. Jamani, Mama Princess uko uliko, Princess anakusalimia. Unamwambia nini mama? Eh? Unamwambia nini?
Titakuwa.
Unamwambiaje mama? Unamwambia unampenda sana eh? Na leo umekuja TBC kututembelea eh? Haya, asante. Mtoto ulipo nyumbani, kama unavyoona watoto hawa Vineyard, shule ya awali ya Vineyard wakizungumza, maana leo wamekuja hapa TBC na kutembelea, wametembelea sehemu mbalimbali zikiwemo studio, na sasa tuko studio ya radio hapa ambapo wao nao wanatuma salamu kwa wazee wao. Tuendelea mtoto mzuri kuwa nasi, uangalie watoto hawa hapa TBC wanachokuletea baada ya kutoka hapa studio.
Nyota njema, hiyo. Nyota njema, hiyo. Sisi watoto nyota inayong'ara.
Baada ya kuwaona watoto hao ambapo wametembelea sehemu mbalimbali na vile vile wakatuma salamu wakati wakiwa studio ya radio. Wametuma salamu wengine kwa wazazi wao. Natumai na mtoto utapata fursa siku moja kuja TBC na wewe hapa ukatuma salamu zako kwa wapendwa wako akiwemo mama, baba, rafiki, ndugu. Haya. Sasa tuendelee na watoto hawa. Mliniambia mna wimbo wa shule.
Ndio.
Sasa naomba tukae vizuri.
Our school, Academy, the heart of education. We are winner. God bless our school, our teachers, our teachers. My God bless you all. Give us your knowledge. We are happy. We welcome you all.
Tena tuimbe tena.
Our school, Vanya Academy, the heart of education. We are winner. God bless our school, our teachers, our teachers. My God bless you all. Give us your knowledge. We are happy. We welcome you all.
Asanteni watoto wa Vineyard, shule ya awali ya Vineyard, hao wakiimba wimbo wao wa shule. Sasa watoto wangu wazuri, naomba mmeniandalia, kuna wale watoto wa hapa wale ambao wameandaliwa waje hapa, wa hapa class wako wapi?
I'm a friend.
Hi, Geoffrey.
My name is Geoffrey Gilbert. My class teacher's name is Teacher Eva. My school name is Vineyard. My director's name is Director Onesimo Jackson. I am here to sense organ. Eyes for seeing, ear for hearing, nose for smelling, tongue for taste, skin for feeling. Thank you.
Hi, my friend. Hi, Amy. My name is Emiliana Thomas. My class teacher's name is Teacher Vayosa. My school name is Vanya Junior. I am here to make plant, flower, steam, roots, Leaf. Thank you. Hello, my friends.
Hello, Stella.
My name is Stella Frankie Kwai. My class teacher's name is Teacher Eva Yosam. My director's name is Director Nexo Jackson. I'm going to present part of her head: hair, eyes, ears, nose, mouth, neck, shoulder. Thank you. Hi, my friends.
Hi, Esther.
My name is Esther Manyelele. My class teacher's name is Eva. My director of this school is Director Onesmo Jackson. My mother's name is Monica. I am here to mention materials to clean our bodies: soap, water, toothbrush, toothpaste, skin oil, water, soap, slippers. Thank you.
Haya, angalia huku na wewe.
Hi, my friend. Hi, Aluni. My class teacher's name is Teacher Eva. My director of this school, Director Onesmo Jackson. I am here to mention things found in the class. Book, chair, pencil, rubber, chalk, rubber and sharpener, and count. Thank you. Hi, my friend.
Hi, Ibn.
My name is Ibn Isambaga. I'm here to mention what animals. What animals are animals that are found in the forest? Giraffe, zebra, hyena, chimpanzee, dog. Thank you. Goat.
Hi, my friend. Hi, Fesai. My name is Fesaki Bwana. I'm here. My class teacher name is Teacher Vayosa. And my director this school is Director Nesman Johnson. I'm here to mention food eat. Ugali, fish, beans, cassava, rice, orange, apple, sink.
Hi, my friend.
Hi, Lisa.
My name is Nisa Nicholas. My class teacher's name is Teacher Vayosam. My school name is Vineyard. My director of this school is Director Nesmo Jackson. I am here to mention plants, flower, stem, fruit, root, stem. Thank you.
Haya, asanteni watoto, njooni mukae, alafu mjipigie makofi wenyewe. Clap for you. Anaomba geuka kule tena, pigeni
Bravo, bravo for me.
Tena makofi, pigeni nyote.
Bravo, bravo for me.
Haya, watoto wa nyumbani mmewaona watoto hawa eh? Wamekuja hapa wametutajia vile viungo vitano vyenye hisia ikiwemo jicho, kuna pua, kuna ulimi, kuna nini nyingine, kuna ngozi. Ukiguswa tu unahisi mtu amekugusa, si ndio? Kuna wengine wakaelezea aina za vyakula, ugali, sijui nini. Kuna mwingine akataja wanyama wanaoishi msituni ambao ni hyena, kuna simba, kuna twiga, kuna wanyama wengi wengi. Na tumie mtoto nyumbani nao utakuwa unawajua eh? Na utakuwa unajua vyakula. Nani umeona mletaja vyakula? Wewe unapenda chakula gani?
Rice.
Rice. Eh bwana we, na wewe?
Rice.
Wewe ugali eh? Wewe?
Rice.
Rice.
And
Wewe chipsi.
rice.
Nishangae watu hawapendi chipsi.
And rice.
Wewe orange ndo chakula chako? Hilo tunda jamani. Haya, watoto wa nyumbani haya sawa sawa, nimewasikia watoto wengi. Kwa hiyo rice umeshinda wewe, rice unapendwa kwa kweli. Wali wanapenda watoto, hata watu wazima vile vile wali wanapenda. Sawa sawa. Sasa na waje wale watu wa nyumbani, kuna watoto hawa pia wa darasa jingine watakuja na wao watatuambia kile ambacho wametuandalia. Karibu.
Hi, my friend. Hi, Nema. My name is Christian. I am a girl. My director's name is Director Onesmo Jackson. My teacher's name is Teacher Angel Ivo.
Toa sauti kidogo tusikie.
My teacher's name is Teacher Angel Ivo. I am here to mention food we eat. Uya, beans, cassava, potato. Thank you.
Haya, mpe mwingine.
My name is Abdushakur Abu Rashid.
Angalia huku.
My director name is Director Onesmo Jackson. My class teacher name is Teacher Angel Ivory. My director name is Director Onesmo Jackson. I'm here to measure fish outside. Stone, van, house, flowers, tree, and fake. I my friend. I my friend. I am Milali. My name is Daimilali Mambo. My class teacher name is Teacher Angel Alpha. My director name is Director Onesmo Jackson. I'm here to mention part of the body: head, ear, eyes, nose, mouth, stomach, leg. Thank you. Oh, I don't see this.
Hello, my friends. My name is Jason Edgar Makasendile. I am a boy. My class teacher name is Chanjo Ivor. My director's name is Director Onesmo Jackson. My school name is Vania Junior. I'm here to mention classroom objects: rubber, chalk, sharpener, pencil, book. Thank you.
Haya, wapigeni makofi. Tena. Haya, asanteni. Kaeni kitako. Haya, watoto wangu wazuri wa nyumbani ambao mnaangalia watoto hawa shule ya awali ya Vineyard wakitoka hivi sasa wakizungumzia mambo mbalimbali, wakiwazungumzia part of the body ikiwemo kichwa, miguu, mikono. Vile vile wamezungumzia vitu ambavyo vinapatikana shuleni. Natumai mtoto utakuwa unavijua. Kuna madaftari yanapatikana shuleni, kuna ubao wa kuandikia, kuna meza, kuna viti, vyote, si ndio eh?
Ndio.
Na sasa mnakuja na kitu gani kingine ambacho ametuandalia?
My name is Princess Wakisa.
What's your school name?
My school name is Vania Junior.
What's your class teacher's name?
My class teacher's name is Teacher Lydia.
Which class are you?
I am baby class.
Mention for me sounds. Sound A for, B for, Q for, D for.
Apple, ball, cat, doll.
Okay. Johnson. What's your name?
My name is Johnson.
What's your school name?
My school name is Vanya Junior.
What's your class teacher's name?
My class teacher's name is Teacher Lydia.
Which class are you?
I am baby class.
Mention for me number 0 until 10.
0, 1, 2, 3,
4, endelea. Ikitoka 4.
3, 5,
Alafu.
6,
Endelea tena. Ikitoka 6.
7,
Ikitoka 7.
8,
Ikitoka 8.
9,
Ikitoka 9.
10.
Good. Haya. Mwimpe mwenzako hapo na yeye.
Give Ikram.
Ikra.
Ikram, what's your name?
Another
What's your school name?
School he Fanya Junior.
What's your class teacher's name?
He Teacher Lydia.
Which class are you?
I'm Lucas.
What is this?
Bottle.
Mpaka
What is this?
Book.
niambie what is?
Book. Bottle.
Bottle, eh? Watoto mna hii nini? Ni chupa, eh?
Bottle. Ndio. Bottle.
Ikram, what is?
Tiki.
Stick, eh? Nini?
Stick.
Ya kuwachapa nini watoto ambao hamtulii, eh? Mwalimu ameniletea hii stick hii niwapigie nyinyi. Mtu aliyekuwa hatulii na mchapa na hii. Hii Ikram nini?
Best. Pencil.
Pencil nini?
Pencil.
Penseli ya kufanya nini?
Ya kuandikia.
Ehe, ya kuandikia. Ikram na hii nini?
Book.
Book jamani. Hili buku litafanya nini?
La kuandikia.
Tunaandika nini? Subject, masomo, eh? Kama hisabati, kama English, kama Kiswahili, si ndio? Eh? Haya, watoto wazuri nyie, watoto wa baby au mtazamaji na watoto wa baby class tayari wameelezea vitu vyao walivyokuwa navyo. Nilikuwa naangalia tu wanajua kuzungumza, wanajua kutofautisha hiki nini na hiki nini. Jamani, stiki yangu nakaa nayo hii, mmeiona hii? Aliyekuwa hatulii na mchapa nayo. Haya, nenda kakae pale chini. Mwenyewe princess anataka nafasi yake. Haya, sawa. Haya, naomba vitu vyangu mnipe. Haya, naomba sasa tupate break ya kuimba. Tuimbe wote kwa pamoja. Na wimbo gani kwanza mwingine mzuri? Naomba mniambie wote kwa pamoja. Wimbo gani?
Esther.
Esther, eh? Haya, tunaamua sote tunaimba kwa pamoja wimbo wa Esther. Tusimame tukae.
Tusimame.
Tusimame. Haya, tusimame tuimbe Esther.
Esther. Alodia. I say come here. Look at the motor car.
Ka.
It is very dirty. Clean my car. Clean my car.
Krimaika che dishe shake body
I shake, shake, body, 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 shake, waist, waist, shake, leg, leg, leg.
gil.
Go.
Oh. Tena tuimbe Esther, tuanze tena.
Esther, Alodia. I say come here.
Nia.
Look at the motor car. It is very dirty.
Yani
Clean my car. Clean my car.
klimaika.
I shake, shake, body, body, body.
Shake body, body, body.
Shake, waist, waist, waist.
T
Shake, leg, leg, leg.
Gi wa.
Go.
Wimbo mwingine mzuri kama wa Esther. Wimbo gani? Loli.
Loli, poli, loli, poli, up, up, up.
Alo. Naangalia mbele kule lakini.
Poli, poli, loli, poli, down, down, down.
Lipo. Now.
Loli, poli, loli, poli, up, up, up.
Oli. Olipo.
Loli, poli, loli, poli, in, in, in. Loli, poli, loli, poli, up, up, up. Loli, poli,
Mwingine, wimbo mwingine.
I love you, I love you. Goody, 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 goody. I love Samsa, I love Samsa, I love Samsa. Goody, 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 goody. I love Samsa. I love you, I love you. Goody, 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 goody. I love Samsa. I love Samsa.
Haya basi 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 basi, inatosha, tukaeni. Jamani, watoto wazuri mliopo nyumbani, tumechangamshwa sasa hivi kidogo na wanafunzi hawa wa shule ya awali Vineyard, wamefurahi, umeona wamechangamka, wameimba Esther, wakaimba Loli, nini inaitwa Lollipop, Lolipoli, wakaimba na wengine Amsamsam. Jamani, na nyinyi watoto wa nyumbani mmeimba eh? Pamoja nao mkafurahi. Mtoto wangu ambaye uko nyumbani, natumai utakuwa umefurahi na umeburudika na watoto hawa ambao wameimba, wamecheza, tumezungumza nao kuhusiana na vitu mbalimbali shuleni, wanavyosoma, wanavyofanya, si ndio eh?
Ndio.
Wametupatia na wimbo, tumechangamka kidogo, tumecheza pamoja. Lakini kuna kabla sijarudi watoto wangu wazuri tukaaga, nataka tuende tukaangalie TBC na wenzetu wa diaspora kwa kushirikiana nao tumeenda kutoa msaada kwa watoto yatima. Nyie mnajua watoto yatima wale ama watoto ambao hawana baba, hawana mama, umeona eh? Mnao eh? Mnawalea nyumbani eh? Vizuri sana. Wale tunawasaidia watoto ambao hawana kitu tunawasaidia eh? Na nyie muwasaidie watoto wenzenu. Si lazima hata umsaidie pesa. Kama shuleni kuna mtoto mwingine anahitaji umwazime penseli unampa eh? Anahitaji kitu chochote, unamraba, unamgaia, kama unazo mbili unamgaia moja eh? Tunatakiwa tusaidie, tujifundishe Aha, na unawasaidia wengine ambao hawana eh? Sawa sawa. Basi sasa watoto wangu wazuri, twende tukawaangalie hawa watoto ambao tulienda na wenzetu wa diaspora tukatoa chochote kitu kwa ajili yao.
Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara.
Naam mwalimu.
Karibu sana.
Asante, pole na majukumu.
Asante sana, karibuni sana.
Asante sana.
Nzuri, karibu.
Hamjambo watoto wazuri? Marhaba, naona mna nyuso za furaha leo.
Mmefurahi eh?
Pigeni basi wageni makofi.
Mmefurahi, mmetembelewa na nani? Wana diaspora kutoka Sweden pamoja na TBC eh?
Asante sana.
Mnaipenda TBC nyie? Basi mwe mnaangalia na vipindi vya watoto vya TBC, mnapata kujifunza mambo mengi eh? Haya, sawa. Basi mtazamaji ambaye unaangalia kipindi hiki cha Nyota Njema, leo hapa katika kipindi hiki tumepata fursa ya kuja Msongola, kituo cha Orphanage Center kuwatembelea watoto hawa yatima, lakini siko peke yangu kama ulivyotuona tunaingia hapa, nipo na ugeni kutoka nchini Sweden, wana diaspora, ambapo naye hapa mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya Watanzania waishio Sweden kijulikanacho Shiwataswe, Bwana Norman Jackson. Bwana Norman, kipi kimekutoa huko Sweden?
Naam.
Naomba ugeuke huku. Kilichokutoa mpaka ukaona ngoja nije niwaone hawa watoto hapa, kwa sababu watoto nao ni baraka.
Mimi pamoja na kuzungumza na wenzangu, kubadilishana mawazo na wenzangu, mimi pia ni mzazi ambaye tumeguswa wote kwa pamoja kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kukipata, kuna wengine wanakihitaji kuliko sisi tunavyofikiria. Kwa hiyo tukaamua kwamba sisi Watanzania ambao tunaishi Sweden kupitia umoja wetu ambao ni shirikisho la vyama vya Tanzania nchini Sweden, kwa kifupi SHIWATASWE, kwamba na sisi tuwe sehemu ya kuungana na TBC katika jitihada za kuangalia na kuwalea watoto kama hawa. Leo hii tumefunga safari hii ni mara ya kwanza, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atuongoze na atupe nguvu ili zoezi hili liwe endelevu, na diaspora wote wanapotuangalia popote pale duniani, ukiacha diaspora wa Sweden, muone kwamba kuna watoto kama hawa ambao kitu kidogo tu ukiwapa Kina maana kubwa sana kwao. Kwa hiyo ni msisitizo kwamba hili ni jambo ambalo tumelianza leo, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu alifanye liwe endelevu ili hawa watoto kesho na kesho kutwa nao waweze kufika mahala wapate elimu na wasome waweze kujitegemea.
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia Bwana Norman Jackson kutoka kule nchini Sweden anavyokuambia, kama wewe Mtanzania na hata ambaye wewe sio Mtanzania, kama umeguswa na watoto hawa ambao ni yatima, wanakuhitaji na wao wanatuhitaji sisi katika kuwasaidia wasome vizuri, walale vizuri, wale vizuri, si ndio eh? Ngoja nikae hapa na nyinyi kwanza, watoto wazuri. Niambieni kwanza, kuna watoto ambao nyinyi mnasoma shule? Wewe unasoma darasa la ngapi?
Ndio. La tano somo.
Hujaniambia jina lako.
Kwa majina naitwa Njo Ibrahim.
La tano. Angel eh? Angel, shule huwa unawasaidia watoto eh?
Ndio.
Unawasaidia eh?
Ndio.
Mtoto akipatwa na matatizo unamsaidia eh?
Ndio.
Na nyinyi nyote si mnawasaidia watoto wenzenu wakipatwa na matatizo eh? Hivyo ndivyo watu wanavyotakiwa wawe, wasaidie wenzao, si ndio eh? Kama hapa wana diaspora kutoka Sweden walivyowasaidia nyinyi, si ndio? Kwa hiyo na hata wengine wajitokeze waje, na nyinyi pia mkiona watoto wenzenu wanahitaji msaada, msaada hata ule wa niazime penseli yako shule niandike, unampa, anaandika. Sina raba ama sina kifutio niazime, unamsaidia, si ndio eh? Tunajifundisha bado kusaidia tukiwa wadogo eh? Haya. Mnaangalia kipindi cha Nyota Njema? Mnaangalia eh? Basi nikwambia Nyota Njema, mnasema na TBC, mnanyanyua mikono. Nyota Njema na Nyota Njema
Nyanyueni.
Na TBC.
Nyota Njema
Na TBC. Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara. Mtu
Ndio.
Magodoro mengi tunaweka chini, watoto wanabanana. Ikifika jioni hata sehemu ya kupita mguu hakuna. Ndio maana tunaomba wadau mbalimbali, tunaomba mabweni mengine kwa sababu hawa ni watoto wa wote. Alioanzisha ameanzisha, lakini tunaomba support, mtusaidie. Mabweni ni madogo, yani kila kitu ni changamoto. Hata tukienda kwa wavulana mtaona hivi ni changamoto, mabweni yanavuja, muda mvua ikinyesha watoto hawezi kulala. Kote huku tunaweka magodoro. Kwa hivi mvua ikinyesha kwetu ni changamoto. Ndio maana tunaomba kampuni mbalimbali, wafadhili mbalimbali mtusaidie kwa sababu watoto ni wa wote, watoto wetu. Tunaomba mtu support. Karibuni sana.
Mimi nimekuja hapa kuwawakilisha wenzangu. Mimi naitwa Norman Jackson, ni mwenyekiti wa shirikisho la Watanzania wanaoishi nchini Sweden, kwa maana kwa kifupi tunaita SHIWATASWE. Tumeguswa kama wazazi ambao tunajua jinsi ya kulea watoto na tunajua kwamba kuna watoto wengine kwa bahati moja au nyingine Mungu amewapenda zaidi wazazi wao, sasa wamejikuta katika mazingira magumu. Bahati nzuri hao tutakuja kuwatembelea leo wamempata mama mlezi hapa, na kama nilivyosema hili zoezi limeanza leo kwa kushirikiana na TBC. Tutaomba liwe endelevu kwamba mara kwa mara tujitokeze kwa wingi kwa kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja kuhakikisha hao watoto wanapata mahitaji muhimu na wanakuwa katika mazingira ambayo ni rafiki kama sisi tuliokulia. Sasa kwa leo, kwa sababu hili jambo limeamuliwa kwa muda mfupi, nimekuja na mchango kidogo ambao tumeshirikiana na wenzangu kuanzia viongozi mpaka wanachama wa SHIWATASWE. Ninaomba nikukabidhi binti, usaidie na mwalimu kujua kwamba hiki ni kiasi gani kimetoka Sweden. Ni kidogo sana, lakini kinaweza kuwa na maana kubwa sana. Hiyo ni shilingi 500,000. Kwa hiyo tuombeane dua kwamba tuweze kuongeza zaidi na wenzetu waweze kuitikia kwamba isije kwa mimi nimekuja leo, watokee na wengine waje au waulize kwamba hiki kituo kinapatikana wapi kupitia TBC. Sio lazima kila mtu aje, wanaweza wakatuma michango yao kupitia TBC. Basi kwa leo mimi niwashukuru na niombe Mungu awakuze na afya njema, msome vizuri ili kesho na nyinyi sasa mgeuze upande mwingine kwamba tumekuja kutoa kitu kidogo na nyinyi baadaye mtulee sisi tukisha kuwa watu wazima.
Amina, amina. Amina.
Mimi nikushukuru sana mwalimu kwa leo.
Pia ni washukuru watangazaji kutoka TBC na timu nzima ya TBC ambayo iliamua kuanzisha kipindi kama hiki cha kuwafuatilia watoto wanaoishi katika mazingira kama haya.
Kweli.
Asanteni sana.
Asante sana. Kwanza kwa jina naitwa Christina Aule, na tunachoweza kusema tunashukuru sana kuja kututembelea na kuja kutuona. Na pia tunaomba Watanzania wote wenye, kwa sababu hao watoto ni watoto wa wote. Watoto wa wote na Watanzania wote, tunaomba watoto waje, mje muwaone, mje muwatie moyo. Kwa hivi hata leo mmeona wamekuja wamefarijika. Kwa hivi tunachoweza tu kuwaomba, tunawakaribisha sana na tunawaomba mje mtusapoti kwa mazingira ambayo tunayoyaona. Tuko kwenye mazingira magumu, lakini tunaomba sana Watanzania mje mtushike mkono, kwa sababu changamoto ni nyingi. Tuna changamoto ya chakula, tuna changamoto ya majengo mnayoona, tuna changamoto ya magodoro, ya vitanda. Vile mtakavyozunguka mtaona changamoto ni nyingi. Kwa hivi mje muone kituoni na kuwaona watoto wenu. Tutafurahi sana kuwapokea na Mungu awabariki sana. Na mgeni aliyokuja leo tunashukuru sana na tumefurahi na tumempokea kwa mikono miwili. Mungu ambariki sana. Naendelee kuja kuwatia moyo watoto. Mungu ambariki sana.
Basi tunaomba hata wadau wengine, kama hutaweza kufika hapa, hata unaweza ukawasilisha mchango wako kupitia TBC, tukawasaidia watoto yatima, watoto wasiojiweza, na wakajisikia wakapata faraja kwa kuna watu wanawajali katika shida na raha. Basi hatuna la ziada kutoka hapa, nikwambie tu kwa heri watoto wangu. Basi wageni, watoto wenzenu, kwa heri. Haya, mwageni na mgeni wetu, kwa heri.
Kwaherini. Amina.
Amina.
Amina. Kwa
Kwa kweli mbarikiwe sana.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara.
baada ya kuangalia watoto hao ambao tumewatembelea katika kituo hicho cha yatima, basi sasa turudi hapa studio. Kama tumewaona watoto tumewasaidia pale, tumeona mazingira ambayo wanaishi, wanahitaji msaada kwa kweli. Na sasa watoto wangu wazuri, nataka niwasimulie hadithi. Naomba mtulie kimya. Nataka niwasimulie hadithi, niwaulize maswali yangu, tunafunga kipindi, si ndio?
Ndio.
Nawahadithia. Naomba usogee huku mtoto mzuri, munisikilize vizuri hapa, na nawasimulia hadithi nzuri. Hadithi yetu Paukwa. Itikeni pakawa, mnataka hadithi hadithi?
Hadithi.
Haya, hadithi hadithi.
Hadithi
Aha. Haya, sawa sawa. Uongo usije. Ehe, sawa. Haya, watoto wangu wazuri, hapo zamani za kale, hii hadithi yetu inaitwa hadithi ya nani? Hadithi ya Bibi Kizee na Mbwa Mwitu. Naomba mnisikilize sasa. Fimbo yangu mmeiona hii? Teacher ameniletea stiki kwa ajili maalum watoto wakiwa hawatulii. Naomba sasa mnisikilize nitoe hadithi, au mnataka niwafukuze TBC? Haya basi nisikilizeni. Hadithi hadithi.
Hadithi ndoto.
Haya, hapo zamani za kale alikuwepo kijiji kimoja hicho. Kuna kijiji kina wakulima wengi, wenyewe wanajitahidi katika kulima mazao mbalimbali ili wayauze kwa ajili ya kupata pesa. Sasa katika hicho kijiji kuna kijiji kingine ambacho kimepakana na kijiji hicho. Kwa hiyo kuna karibu ya hicho kijiji, ili uende kijiji chengine lazima uvuke, kuna sehemu ya, kuna msitu mkubwa. Huo msitu sasa, watoto wangu wazuri, msitu una mbwa mwitu mkali. Hey, watu wanaogopa hata kupita kwenda. Yaani ukipita tu anakutafuna, anakula, unakufa. Kwa hiyo hupati kwenda kijiji kile kingine. Kwa wale watu wa kijiji kile wakawa na hofu, biashara zao haziendi, mazao yao hawapati kuuza kwenda kijiji kile kingine. Na watoto wao, kuna watoto wao wengine wameolewa, wameenda kijiji kingine, kwa hiyo hawawezi kwenda kuwatembelea. Kwa sababu ya nani? Mbwa mwitu ambaye yupo pale kwenye ule msitu ambao lazima ukitaka kwenda kijiji kingine uvuke kwenye ule msitu. Watu wote wameshindwa jamani. Sasa kuna bibi huyo, bibi cha usiku anaitwa huyo bibi kizee huyo. Wewe huogopi mbwa mwitu? Ah, huyo mkali huyo.
Haya basi tuendelee kusikiliza. Bibi cha usiku sasa. Huyo bibi cha usiku ana mtoto wake kwa kile kijiji kingine. Yule bibi cha usiku akanasema, jamani, sijamuona mtoto wangu siku nyingi, nahitaji nikamuone. He, kweli imekaa miaka yote hii sijamuona mtoto wangu. Nimemtamani, nahitaji niende tu, itabidi nitumie busara na akili ili nifike kwenye kile kijiji kingine. Siwezi nikatumia nguvu, inabidi nitumie akili. Bibi akawaza, akasema wacha tu niende. Tajua jinsi nitapambana naye nani? Mbwa mwitu. Bibi akatoka, akaenda. Wapi? Kule kwenye ule, anaenda zake kijiji kingine iko kwa mwanawe. Akabidi apite pale kwenye ule msitu. Mara huyo mbwa mwitu anakutana naye uso kwa uso. He, mbwa mwitu anakuwa hey, imekuwa vizuri leo umekuja, maana hapa nina njaa sana, anamwambia. He, bibi akaanza kutetemeka, anatetemeka, jasho linamtoka, anasema hey, leo nakufa leo. Yule mbwa mwitu ananguruma, anamngurumia yule bibi, anamwambia sasa hivi nakukamata na kukatakata na kula mpaka nini, mpaka mfupa wako naula. He, bibi anaogopa. Na nyie mnaogopa eh? He, nakwambia wewe uogopi? Haya basi tuendelee kusikiliza story ya bibi. Sawa, hamuogopi. Sasa tuendelee kumsikiliza bibi cha usiku. Bibi cha usiku pale akamwambia yule mbwa mwitu, sikiliza, usinile mimi. Kwa sababu gani? Mimi naenda kumtembelea binti yangu. Binti yangu mimi sijamuona siku nyingi, na binti yangu anafuga wanyama wengi, ana ng'ombe wengi zizini, mpaka wengine wanamshinda. Kwa mimi naenda kule, nitakuchukulia nyama. Sasa hivi narudi na kuletea nyama nyingi, utakula utashiba, nyingine utasaza, hata nyingine utaziacha. Anamwambia. Kweli bibi cha usiku? Akamwambia eh. Basi bibi cha usiku akaachiwa na mbwa mwitu, katumia akili tu na busara, akamwambia sawa, nenda na kusubiri, ila ukumbuke kutimiza ahadi yako. Kama hujatimiza ahadi yako, wakati unarudi mimi nakula. Akamwambia usijali. Bibi akavuka akaenda zake kijiji kingine, akafika kwa binti yake. Binti yake akafurahi alivyomwona mama yake. Ye mama, umekuja, hatujaonana siku nyingi. Wakasalimiana, wakakumbatiana, wakafurahi wenyewe. Akamwambia he. Baada muda bibi yule bibi cha usiku akamhadithia mwanawe, akamwambia mwanangu, imekuwa kamuza, kwani imekuwaje umepita salama? Akamwambia nimemdanganya nani? Yule mbwa mwitu, nimemwambia unafuga wanyama wengi, una ng'ombe wengi, nitampelekea nyama nyingi. Kwa hiyo hapo ameniachia, akaniambia nasubiri nyama nimpelekee. Na akaniambia nisipotekeleza ahadi ataniua nikipita. Kwa hicho ndio kilichonisaidia mimi kupita hapo nikaja hapa. Basi yule binti akamwambia mama, usijali, tutajua nini cha kufanya. Kwa hiyo yule bibi akakaa pale muda wa wiki mbili. Wiki mbili ni siku 14, si ndio? Akakaa pale. Sasa siku ile wiki ya tatu iliyofika inabidi arudi. Yule binti akamwambia mama yake, mama sasa sikiliza, chukua nyama hii, nyama nyingi, akamwekea kwenye mfuko, akamwambia hii nimeiweka sumu hii nyama, ukifika tu mpe yale atakufa. Kweli yule bibi akaondoka na ile nyama. Kufika pale kwenye ule msitu akamwambia mbwa mwitu, nimekuletea nyama yako hii hapa. Mbwa mwitu akafurahia, asante sana bibi, umetekeleza ahadi. Nipe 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 nyama yangu nile. Akaekewa nyama yake akala. Kula, mbwa mwitu akafa. Ile nyama ilikuwa ina sumu. Akafa. Kufa nakwambia bibi huyu akaondoka zake, akarudi kwenye kijiji chake. Kurudi wana kijiji wanamshangaa bibi, he, vipi bibi cha usiku, mbona umerudi salama? Akawahadithia jinsi alivyofanya hadi mbwa mwitu akamuua. Bibi watu wakampongeza, akamwambia we hodari na mwerevu na umetumia busara nzuri kabisa. Sasa hivi tutakuwa na uhuru wa kwenda kijiji cha pili. Jamani, hadithi ndio imeishia hapo. Hadithi yangu nzuri eh?
Ndio.
Haya, nipigieni makofi. Haya, asanteni, asanteni. Imara wa Nani ataniambia bibi ambaye amempa sumu mbwa mwitu anaitwaje? Tuambie anaitwaje bibi? Anaitwa bibi nani? Anaitwa bibi nani? Nimemtaja jina sasa hivi. Nani anaitwa?
Mimi hapa.
Anaitwa nani?
Bibi wa usiku.
Bibi cha usiku. Yeye anasema bibi wa usiku. Bibi cha usiku anaitwa. Ehe, watoto wangu, hadithi hii inatufunza nini? Inatufundisha nini?
Takolea.
Inatufundisha nini?
Kupita.
Tuwe na busara, tuwe na hekima, umesikia eh? Katika kufanya maamuzi yetu, si ndio eh?
Ndio.
Haya basi, watoto wangu wazuri niliopo nyumbani, natumai na nyie mtakuwa mmeipenda hadithi hii ya Bibi cha usiku na mbwa mwitu. Haya, na mimi hapa sina la ziada kutoka katika studio zetu hapa Mikocheni. Watoto wazuri mlio nyumbani na nyie watoto wa kutoka shule ya awali ya Vineyard, niwatakie tu siku njema, na tunawaaga watoto wenzetu waliopo nyumbani kwa kuambia vipi? Bye bye. Ombeni wageni watoto nyumbani
Bye bye.
tena.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Haya, asanteni na kwaherini.
Asante.